Nihakikishie watu wetu wa Tharaka, hakuna lori hata moja ya mchanga from this High Grand Falls itatoka kwa kaunti ya Kitui ipelekwe Ulaya ikafanywa analysis. Ile mchanga iko hapa tu, ile madini iko hapa ni yetu, yao ni damu, watengeneze damu, damu ikiisha maneno ya mchanga waachane nayo hapa. Mimi nilikuwa nafikiria Murugara akisimama hapa na governor akisimama hapa, nilikuwa nafikiria wataeleza watu wa Tharaka ile pesa ambao wanakatwa ya kujenga manyumba, hiyo majumba pesa watajengewa wapi? Nilikuwa nafikiria watasema iko nyumba hapa siambiwa, yeye Murugara ni mfanyabiashara hapa siambiwa. Nilikuwa nafikiria watasema iko nyumba ingine iko hapa Dhangani. Let me tell you and speak loudly and clearly. The housing levy, hii tax ambayo imewekelewa watu wetu, watu wa Tharaka wakiwa pale ndani, hii ni tax ya kuhujumu na kudhulumu watu wetu. Ukweli wa Mungu. Here, take the people of Tharaka, you must compensate them for market value. Ile value ya land ya market, hiyo ndio tutawapatia hapa. And as governor said, compensation will be in the same currency ambayo contractor analipwa nayo. Na hiyo mimi nimesema kama senator wa kaunti ya Kitui. Sasa bwana, nyinyi hamwezi mkatuambia ati sisi, ati yule ametuoa na anatufinya, wacha tuvumilie tu tufinywe kwa sababu tumeolewa. Tutarudi nyumbani. Hapa sema nini nyinyi?
When we are doing the High Grand Falls, maneno ni mawili. The person who is giving up the land must be compensated with the same currency that the contractor is being paid with. Kama contractor analipwa na dola, mtu wa Tharaka ya Thagichu na Tharaka ya pande ile ingine ya Tharaka Nithi alipwe na dola. Mbeleni walikuwa wanatuambia ile shamba, ile mashamba iko pale, iko na value ya kidogo sana. But we have since come to know that the value iko juu sana hata kuliko Kiambu. Sababu gani? Ukichimba hapa, hapa ndio kuna kopa ile mingi sana katika East Africa. Hapa ndio iko na ile tunaita iron ore. Hapa ndio iko na ile ingine inaitwa ile ya kutengeneza lithium na ile maneno mengine mingi. Kwa hivyo unaweza ona wa Chinese wamekuja hapa bila Nzengo anasema wanachimba mchanga wakifanya sema wanataka kubeba wapeleke China kwa sababu mchanga ya China sio nzuri. Si ati mchanga watakuwa wanabeba. Wanabeba nini? We want to do an analysis. Wakati wanafanya kuchimba, tujue nini wanachimba. Ile mchanga wanachimba sio yao. Watu wachie wapi? Hapa. Sisi tufanye kazi ya kukagua tujue nini iko ndani.
Nihakikishie watu wetu wa Tharaka, hakuna lori hata moja ya mchanga from this High Grand Falls itatoka kwa kaunti ya Kitui ipelekwe Ulaya ikafanywa analysis. Ile mchanga iko hapa tu, ile madini iko hapa ni yetu, yao ni damu, watengeneze damu, damu ikiisha maneno ya mchanga waachane nayo hapa. Mimi nilikuwa nafikiria Murugara akisimama hapa na governor akisimama hapa, nilikuwa nafikiria wataeleza watu wa Tharaka ile pesa ambao wanakatwa ya kujenga manyumba, hiyo majumba pesa watajengewa wapi? Nilikuwa nafikiria watasema iko nyumba hapa siambiwa, yeye Murugara ni mfanyabiashara hapa siambiwa. Nilikuwa nafikiria watasema iko nyumba ingine iko hapa Dhangani. Let me tell you and speak loudly and clearly. The housing levy, hii tax ambayo imewekelewa watu wetu, watu wa Tharaka wakiwa pale ndani, hii ni tax ya kuhujumu na kudhulumu watu wetu. Ukweli wa Mungu.